Crazy Rocket now available on PMBet.
Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Pamba Jiji wenyeji katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Dodoma Jiji zimetamatika na hakuna mbabe, manake ni sare ya bila kufungana. PMTV tunapewa nguvu na kampuni bora ya kubashiri ya PMBet, miongoni mwa kampuni ambayo na kufanya uishi kifalme. Nasubiri nini? Ni pmbet.co.tz. Twende tukamsikilize nyota wa mchezo wa hii ya leo ambaye ameibuka mchezaji bora katika mchezo huu wa leo, GEORGE Mpole ambaye aliingia katika kipindi cha pili. Nini anazungumza baada ya matokeo haya siku ya leo?
Mimi nashukuru tu Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama, wote tuko salama, hamna aliyeumia upande wetu na upande wa wapinzani.
Sasa wakati unaingia timu yako ilikuwa inashambuliwa tofauti na ulipoingia timu ikabadilika kuanzia uchezaji na ikawa hatari. Ukiwa nje ulikuwa unafikiria nini na ulikuwa unaanza kufanya nini na kupata nafasi ya kuingia?
Nadhani mimi ninachoweza kusema, sisi timu yetu ukiangalia mechi ya kwanza tulivyocheza na mechi ya pili, kuna muunganiko wa wachezaji ambao walikuwa daraja ya kwanza na ambao wameongeza kutoka Premier. Kwa hiyo tunatengeneza timu bora. Timu bora haiwezi kuja siku moja. Ndio maana umeona hata mechi ya kwanza tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukadrop. Mechi ya pili tumecheza vizuri kipindi cha pili. Kwa hiyo mimi nasema bado tuko kwenye kutengeneza. Nadhani mechi zinazokuja tutacheza vizuri zaidi.
Nini matarajio yenu kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji tunaambiana hatutakiwi kuchoka kwa sababu ndio mchezo wa pili. Hatujafungwa, sio vibaya, lakini hatujashinda, sio vizuri sana. Kwa hiyo nadhani tunaendelea kutengeneza, mechi inayokuja tutafanya vizuri.
Sawa, kumbuka mchezaji bora wa mchezo, hii inaongeza nini kwenye performance yako katika mchezo?
Mimi naweza kusema kwanza inaongeza kitu kikubwa kwangu. Alafu pia inanimotivate niendelee kupambana tuweze kusaidia timu. Na kwa sababu sisi ndio lazima tupambane tuwapushe wale ambao bado hawana uzoefu kivile.
George, kuna muda mlikuwa mnalalamika tuta, pengine tuelezee namna ilivyokuwa na namna ambavyo pengine
Nadhani ni mambo ya uwanjani ambayo yametokea dakika 90, siwezi kuelezea kwa sababu mechi ziko live, watu wataichambua kwa vizuri zaidi.
George, mara ya mwisho unaondoka hapa Tanzania ulikuwa mfunga na umerudi baada ya takriban mwaka mmoja na nusu. Naona bado una nafasi hiyo kwa ushindani uliopo sasa.
Mimi siwezi kusema naweza kushindana na mtu. Mimi nimekuja kuisaidia timu, timu ikipanda ligi inakuwa na pressure. Kwa hiyo sisi tumekuja kuizuia pressure ya timu, tuchukue point, timu ibaki safe.